Ilitokea kwamba pale Lucas alipopewa kazi ya kufanya au hata alipokuwa ameshirikishwa katika kazi ya kupola, alijificha na kuwasubiri wenzake kwenye uchochoro. Walipofanikiwa aliwafuata kwa kuwaomba chochote kile. Walinunua chakula au kama walichopola kinalika basi walikula, na kama sio Titus, mara nyingi Lucas angeshinda na kulala na njaa. Titus alikuwa akimhurumia sana, labda kwa kumwona ni mdogo kuliko wao. Pia ni yeye ambaye alikuwa amemtia moyo kijijini kwamba waende kutafuta maisha mjini. Ilikuwa ni huzuni kubwa sana kwa kundi lile na hasa kwa Lucas siku ambayo Titus alikuwa amegongwa na gari na kufa papo hapo. Ni wakati alipokuwa akikimbia siku alipokuwa amepata kukamatwa. Hiyo siku aliyonusa harufu ya kifo akaogopa na kuyachukia sana maisha yale. Alikuwa ni mgeni kabisa jijini. Hakuwahi kufika kabla, akatamani hata angelipata hata kibarua cha kuosha vyombo tu, lakini hakujua anzie wapi. Wale vijana wengine ambao sasa aliwatambua kwa majina yao ambayo ilikuwa ni Kuri na Maka. Walikuwepo vijana wengine wanne ambao walijiunga nao tu hapo hapo jijini na kulifanya kundi lao lile wawe saba baada ya kifo cha Titus. Sasa hawa hawakuwa na huruma naye hata kidogo. Wao walichokuwa wanataka ni kila mmoja achape kazi. Ikawa sasa mtu akipangiwa kazi asipofanya unapokea kipigo kitakatifu na chakula upati. Ilitokea siku moja Lucas akapangiwa kazi ya kumkabili mzungu mmoja hivi ili kumwibia. Hakuwahi kuiba chochote katika maisha yake. Leo angeanzia wapi kumkabili mzungu yule hadi kumwibia? Hilo lilikuwa ni tatizo zito sana kwa Lucas. Lakini ile kundi lake lilikuwa ni tatizo zaidi. Aliona kwamba ni bora Titus aliyejifia mapema tu akaachana kabisa na adha ya ulimwengu. Hata hivyo Lucas hakuwa na ubavu wa kuwagomea wale wenzake. Shughuli yenyewe ilikuwa ni pale katika mtaa wa Bibi Titi, karibu kabisa na soko Mjinga. Mzungu huyo alisimamisha gari yake sehemu, akaenda zake tu pale sokoni kupata mahitaji yake. Lucas alimfuata kama ambaye alikuwa anataka kutekeleza ule wajibu wake kama ambavyo alikuwa ametumwa na wenzake. Lakini alipoingia eneo la sokoni, wazo tofauti likawa limekuja kichwani mwake. Yule mzungu sasa alikuwa mbele ya meza ya machungwa hivi. Lucas akamsogelea na kumgusa mkono yule mzungu, akageuka. Iko shida? Akauliza mzungu yule alipokutana na sura ya Lucas yenye huruma iliyokuwa imejaa ukiwa. Bahati aliyokuwa nayo Lucas ni kwamba yule mzungu alimpenda mara tu macho alipokuwa yamegongana. Lucas akafurahi sana kumsikia mzungu yule akiongea Kiswahili japokuwa ni kile cha kuombea maji. Ndio, alijibu Lucas kwa wasiwasi, macho yakikagua kule walikokuwepo wenzake, hakuwaona. Shida gani? Alidosa mzungu yule. Babangu na mamangu wamefariki, nimebaki mwenyewe. Alianza kujielezea Lucas. Hapa unakaa na nani? Aliuliza tena mzungu yule. Peke yangu, alijibu Lucas kwa uhakika sana. Peke yako? Alirudia kuuliza kwa mshangao sana na uhakika kama alikuwa amemuelewa sawa sawa. Ndiyo, alijibu Lucas kwa kifupi lakini kwa uhakika pia. Twende ukanieleze vizuri, alisema mzungu yule. Lucas tayari akiwa amempokea lile kapu la machungwa na vikorokoro vingine. Wenzake walikuwa wamebana katika upendo wa nyumba moja hivi na wengine wakiwa tayari wameshazunguka hadi kuingia kwenye eneo la soko. Sasa walimfuata mzungu na Lucas kwa tahadhari, wakiwa wamepeana tu alama za vidole wakijua kabisa kama mwenzao kaja na mbinu mpya kabisa ya kumwibia mzungu wa watu. Wakati wote walikuwa wako makini sana kutoa msaada pindi utakapohitajika, kwani walijua kabisa Lucas alikuwa anatafuta nafasi ya kuweza kumtoka mzungu yule. Wakaendelea kusogea mbele kama waliokuwa na safari yao tu. Walipigwa na butwaa walipoona mzigo ule ukiingia ndani ya buti la gari la yule mzungu, lakini bado walitarajia huenda akawa ameahidiwa pesa. Lakini kinyume chake, mzungu akamfungulia Lucas mlango wa gari upande wake wa kushoto. Lucas akajitoma ndani. Mzungu naye akazunguka upande mwingine akafungua mlango wa gari, kisha akakaa sawia nyuma ya usukani akaiwasha gari kabla ya kuondoka taratibu sana. Lucas aliwatupia wenzake jicho la wizi na kushuhudia mshangao wao tu kama wasioamini kile ambacho kilikuwa kinatokea. Walipofika msasani kwa mzungu yule, Lucas akajielezea kwa kirefu sana kuhusu maisha yake, na kwa bahati mzungu naye alikuwa na shida na vijana kama Lucas ambao alikuwa anataka kuandaa kwa ajili ya kazi maalum kabisa. Wiki moja baada ya Lucas kuingia nyumbani kwa mzungu yule, alianza shule pale Upanga. Hivyo Lucas akawa ameuaga umaskini, kwani kwa mzungu yule alitunzwa kama mtoto wa kumzaa. Hiyo ni pamoja na kupelekwa shuleni kwa gari kila asubuhi na kufuatwa ule muda wa kutoka. Lucas akasoma hadi chuo kikuu. Shahada yake ya pili aliipatia kwenye chuo kimoja huko Uingereza, lakini mpaka muda huo hakuwa ameelewa madhumuni ya mzungu yule aliyekuwa anaitwa Stanley Pirel. Baada ya kupata shahada yake ya pili ndipo naye baba yake mlezi alipokuwa tayari kumkabili na kumweleza kile kilichokuwa ndani ya moyo wake. Bahati mbaya au nzuri, mzungu Stanley alikuwa na watoto wawili na wote walikuwa ni wa kike. Lucas alianza mazungumzo yake Stanley siku tatu baada ya sherehe ya kuhitimu kwa Lucas. Nafikiri sasa hivi utakuwa tayari kabisa kuweza kunisaidia katika kazi zangu mimi sasa. Nimekuwa ni mzee na kazi ya kuzunguka zunguka dada zako hawaziwezi kabisa. Alitulia na kumtazama Lucas usoni akiwa ana izima sigara yake tu kwenye kizimio kilichokuwa kipo juu ya meza ambayo ilikuwa ipo kati yao. Stanley hakuwa mvutaji kwa kawaida, bali pale tu atakapokabili jambo gumu. Lucas naye alikuwa ni mkimya na mtulivu tu akiwa anamsikiliza babake mlezi kwa makini sana. Kwa Stanley pia halikuwa jambo rahisi kuliweka wazi suala hilo kwa mwanae huyo wa kumlea, jambo ambalo Lucas hakupata kulijua ni aina ya kazi ambayo babake mlezi alikuwa akifanya. Stanley alikuwa ni mtu mkubwa sana katika kundi hatari sana la Kaupo, yani kata ua pora. Hapa nchini Tanzania alizifanya shughuli zake chini ya kivuli cha kampuni ya kuagiza na kuuza magari iliyokuwepo katikati ya jiji. Lucas akaendelea kuwaza akilini, leo hii nitamwelezea Lolita kwamba niko katika kundi hatari linaloogopwa ulimwenguni kote, kundi ambalo linasifiwa vitendo vyake viovu. Ni kazi ambayo ilikuwa imemtenga Stanley na mke wake na kumpoteza kwa umilele. Maana pale alipojaribu kumlinda na kumtetea ndipo alipojikuta akimpoteza. Kosa la mkewe lilikuwa ni kupeleleza na kuijua kazi ya mume wake. Mbaya zaidi, alikuwa anamshinikiza mumewe aachane kabisa na kazi hizo. Wakuu wake waliponusa hilo hawakuwa kabisa na jinsi nyingine zaidi ya kumlamba risasi mbili za kifua Lucretia na kumuua papo hapo, akiwa amemwachia Stanley mabinti wawili wakiwa na miaka 5 na 9. Tangu hapo Stanley hakuoa tena, maana alimpenda sana mkewe. Ni yeye tu ambaye alikuwa anajua sababu za kifo cha mkewe, lakini hakufanikiwa kuweza kufungua kinywa chake na kuelezea hilo. Japo aliumia na anaendelea kuteseka moyoni, lakini hakuthubutu kabisa kufungua kinywa chake. Lucas alikuja kujua hayo baada ya kuingia katika kazi hiyo na kuisoma katiba yao. Babake mlezi alikosa furaha ya ndoa yake tu kwa sababu ya hii kazi. Alimpoteza mtu aliyekuwa anampenda sana kwa sababu ya hii kazi. Ni kumbukumbu ambayo ilikuwa ikimuumiza Lucas kila kukicha. Hakujua angewezaje kutoka katika kundi hilo, kwani sheria zilikuwa ni kali. Ukitoka hakuachi salama, lazima wakuue. Naye hakuwa tayari kabisa kufa akiwa kijana mdogo kiasi kile, lakini pia hakuwa tayari kabisa kumwacha Lolita, wala hakuwa tayari kabisa kumwona akiwa anauawa. Huu mkanda wa maswali yasiyokuwa na majibu yalipita haraka sana katika ubongo wake na kumwongezea hofu sana. Akajikuta yuko njia panda, hakujua anzie wapi kumweleza Lolita. Tena hana uhakika kama ataendelea kumpenda endapo kama ataijua hiyo siri. Namna jinsi ambavyo alivyoshtuka alipokuwa amepata taarifa hizo kwa mara ya kwanza, ndivyo alivyokuwa anaona ugumu wa kumweleza Lolita. Hapana, Lolita, nitakueleza siku nyingine. Alijikuta akisema ghafla kama aliyekuwa ametoka katika ndoto ya kutisha sana. Kisha akainuka. Lolita alimtazama akiwa amefadhaika kidogo, kwani Lucas alikuwa amemwacha njia panda sana. Mashaka yake yote hayakuwa yamepata ufumbuzi bado. Lucas pamoja na kutumia pombe kali siku hiyo bado hakuwa na ujasiri wa kumweleza na kuliweka wazi jambo hilo kwa Lolita. Lucas sio mlevi. Hunywa mara moja moja sana na kwa kiasi kidogo, na akiwa na Lolita ndio hanywi kabisa. Ila leo alimshangaza Lolita. Alikuwa na sababu kuu mbili zilizokuwa zimempa utata ambazo zilimfanya ashindwe kabisa kuelewa nini afanye na nini aache. Tayari alikuwa ameshampenda Lolita na hakuwa tayari kabisa kumkosa, na pia hakutaka kuishi maisha ya siri, maana sheria mojawapo ya kundi hilo ni kuoa au kuolewa na mwanachama katika kundi hilo tu. Alichokuwa anajaribu kufanya ni kumshawishi Lolita naye aingie ili waweze kuishi kwa amani pindi wakioana. Tatizo hilo. Mambo haya yalimchanganya sana Lucas. Amependa lakini penzi lake lilikuwa liko mashakani, maana hata ndani ya uchumba kama sio mwanachama, mabosi wakigundua ni hatari sana kwake na kwa mpenzi wake. Siku nyingi alitamani aachane kabisa na hilo kundi, lakini hata kama akijitoa maisha yake atakuwa ameyatoa rehani. Utata wa pili ni kwamba haikuruhusiwa kutoa siri za kundi kwa yeyote yule ambaye sio mwanachama. Hivyo kila alichokuwa anawaza Lucas kwamba amweleze Lolita, aliona kwamba kina dosari, na hivyo kuamua kuahirisha kabisa mazungumzo yake hadi siku nyingine ili akatafakari tena zaidi. Lucas, please don't behave this way. Eh? What have I done to you, dear? Kwa wasiojua kindengeleko wa salamu wenzako ni kwamba nasema Lucas, hebu tafadhali usiwe hivyo. Nimekukosea nini labda mpenzi? Nimekufanyia kitu gani? Nilisema nikijaribu tu kuzificha hasira zangu, maana tayari wasiwasi ulikuwa umeshanivaa. Tayari Lucas alikuwa yuko mlangoni, aligeuka na kunitazama. Nilimfuata nikiwa namtazama usoni tu kwa namna ya kumshutumu. Sorry, alisema Lucas na kutoka bila kugeuka nyuma. Hatukupanga chochote siku hiyo. Kwa ndani nilikuwa nimekwishajiandaa kuondoka muda wote ule. Nikiwa katika hali ya kuchanganyikiwa, mlango uligongwa na kisha ukasukumwa taratibu. Nitarajia kumuona Lucas nikazani kwamba ni yeye alikuwa amerudi tena walau hata tuagane vizuri, lakini alikuwa ni Chiku badala yake. Alipoingia alinitazama kwa muda kabla ya kufunga ule mlango nyuma yake na kunisogelea. Pole sana Lolita, alisema Chiku kwa sauti ya chini na ya huruma sana. What do you mean? Niliuliza nikiwa nimehamaki sana kwa ile lugha ya kigeni kwamba anamaanisha nini. Mara nyingi nikiwa nimefadhaika hujikuta nikibadilisha lugha kabisa. Pengine ni kutokana na mazingira tu ambayo nilikuwa nimeishi pale kwa mjomba au hata kwa Lucas mwenyewe. Nothing bad my dear, just be patient. Akimaanisha kwamba hakuna kitu kibaya mpenzi, kuwa tu mvumilivu. Akaendelea Chiku kwa lugha hiyo hiyo. I don't understand my dear. I'm totally confused. Where is Lucas by the way? Kwa wazalamu wenzangu anamaanisha kwamba nimechanganyikiwa kabisa mpendwa. Hata sielewi, nimechanganyikiwa kabisa. Hata hivyo Lucas yuko wapi? Nikaendelea kubonga tu nikiwa kama ambaye nilikuwa nataka kuchanganyikiwa hivi. Sikiza Lolita, Lucas atakuwa na wiki ijayo kama kawaida. Naye pia hayuko katika hali nzuri. Inabidi tu tulie tu. Hakuna jambo lolote baya. Bado Lucas anakupenda sana. Bali uwe tu na subira, utaelewa kila kitu. Alijaribu kunifafanulia Chiku lakini bado sikumuelewa. Au Lucas ana mke? Kama ana mke au mpenzi mwingine ni bora tu anieleze tu ukweli, wala hata siogope, ili nijue tu kama ni kusuka au kunyoa. Nikaendelea kuropoka tu katika ule kuchanganyika kwangu. Umeenda mbali sana Lolita. Ukija Jumapili utajua kila kitu. Tuanze tu kwanza, muda umeenda sana. Alihimiza Chiku na kuchukua mfuko wangu tukatoka. Siku hiyo nilifika Masasi nikiwa ni mnyonge sana. Lakini pia hata Jumapili ilipofika Lucas hakuweza kabisa kunieleza chochote kile. Lucas akaendelea kuja tu kila Jumapili, lakini sasa akiwa na furaha kama kawaida yake. Sikutaka tena kumkumbushia tukio lile. Nilisubiri mpaka siku atakapojisikia mwenyewe tu kunieleza. Zile wiki mbili za mitihani ya muhula hatukwenda Mtwara, na tayari Lucas alikwisha kunitahadharisha kuwa wasingelikuja ili kutupa nafasi ya kujiandaa vizuri na mitihani. Nitapumzika wiki hizi mbili mpenzi, ili kwamba ujiandae vizuri na mitihani yako. Sitaki kabisa ushuke kimasomo mpenzi. Tutakutana Dar es Salaam wakati wa likizo, alisema tulipokutana wiki moja kabla ya kuanza mtihani ya muhula. Hii ilikuwa na maana kwamba tusingeonana tena hadi tufunge shule, ili tukiondoka tukaonana Dar es Salaam. Hivyo tukawa tumekubaliana kwa misingi hiyo. Sasa badala ya kwenda Mtwara, nikawa naenda kanisani kumwomba Mungu Baba anisimamie katika mitihani yangu na katika mambo yote ambayo yalikuwa mbele katika maisha yangu. Safari ya kurudi Dar es Salaam. Tuliingia Dar siku ya Jumamosi. Ben na shangazi walikuwepo bandarini kunilaki. Hata hivyo Macho yangu iliangaza kila sehemu ili kuona kipenzi changu Lucas. Japo sikumuona, lakini nilijua kwamba atakuwa yupo katika moja kati ya magari manne ambayo yalikuwa mara pale. Najua kwamba alikuwa yuko ndani ya gari au kwamba alikuwa amebana sehemu fulani tu akiwa ananisubiri. Tulikuwa sambamba na Chiku ni Beni ambaye alikuwa ni wa kwanza kuniona na kunikimbilia. Shangazi alikuwa akifuata kwa nyuma taratibu kabisa. Beni aliponifikia akanipokea mzigo mmoja baada ya kunibusu na kunipa pole. Binamu zangu hao bwana walishaiga tabia za kimagharibi. Salamu bila kubusu bado haijakamilika. Kichwani nikawa namfikiria Lucas wakati Beni akinibusu. Lakini nikafarijika kwamba yeye ni mwelewa, hawezi kabisa kujisikia vibaya. Kwa jinsi Beni alivyokuwa amekuwa na kunawili, mwanaume mwingine angeshazogo sio kwa za kawaida. Sikuwa na wake kama Lucas angechechemaa kuhusiana na hilo swala. Shangazi aliponifikia naye pia alinibusu na kisha kumpa Chiku mkono huku akimpokea mizigo. Nilifurahi sana kuwa angalau wamemkumbuka Chiku. Wakati tulikuwa tunaelekea katika gari, mlango wa gari moja hivi kati ya yale manne yaliyokuwa yako pale ukafunguka, ni ile ya intercooler nyekundu, na kuonekana miguu ya mwanaume aliyeonekana asiyekuwa na haraka. Kisha akarudisha mlango wa gari taratibu kabisa, na hapo sasa akawa anaonekana vizuri. Chiku alimuona na hata mimi pia nilimuona. Kaka yangu Abdi huyo. Chiku alikuwa ni wa kwanza kupaza sauti kwa mdomo wake. Alidanganya kwamba yule alikuwa ni kaka yake kama ambavyo alivyokwisha kumtambulisha awali. Hilo likatufanya sote tusimame. Ni Abdi aliyewahi kuja kumsalimia shangazi. Bahati wote walikumbukana vizuri kabisa. Baada ya kusalimiana, Abdi alimtaka radhi shangazi ili aondoke na Chiku. Shangazi hakuwa na kipingamizi naye, bali alimshauri tu kwamba atafute siku aje atutembelee Sinza. Sawa shangazi, nikishapanga nitapiga tu simu ili mje kunipokea Alisema Chiku bila kuonesha hisia zote zile kuhusu yale tulikuwa tumepanga. Ingawa haikuwa kawaida kwenda nyumbani kipindi hiki cha likizo, safari nilikuwa nimepanga kuomba japo wiki moja niende, nili nipate nafasi ya kuweza kurudi kuja kukutana na mpenzi wangu. Chiku alituaga. Abdi akachukua ule mzigo kwa shangazi na mzigo mwingine mdogo ambao alikuwa nao Chiku, kisha wakaongoza kwenda kwenye gari yao. Sisi pia tulikuwa tumeendea gari ya shangazi na kuingia ndani. Baada ya kupungiana mikono, sisi tulikuwa wa kwanza kuweza kuondoka. Siku hiyo jioni nilidhamiria kabisa kuongea na mjomba kuhusu kupata wiki mbili za kwenda nyumbani kumuona mama na wadogo zangu. Kisha ningeenda Tanga kumuona baba na wiki nyingine mbili ningekuwa niko Dar es Salaam ili kujikumbushia tu machache katika masomo yangu. Mjomba hakuwa na pingamizi. Aliona fikra zangu kuwa njema tu, ila pia hakuwa amejiandaa kwa safari hiyo. Nitaomba tu nauli ya kwenda mjomba, ya kwenda Tanga na kurudi huku itabidi tu baba na mama wanigharamikie. Nakutabisha sana mjomba wangu wakati baba na mama wapo bwana. Kiasi fulani hivi maneno yangu yalimgusa sana mjomba. Hata hivyo akanitaka nitafakari sana safari hiyo nisije nikaenda huko kisha nikwame kurudi. Mjomba alikuwa na kila sababu ya kusema hivyo, maana maisha yetu alikuwa anayafahamu nje ndani. Labda asichokijua mjomba ni kwamba nauli haikuwa tatizo kwangu, ila ningesema pesa nimezipata wapi? Hivyo ilikuwa lazima nizuge kupata nauli kwa mjomba ili kuondoa hali ya mashaka, na pengine hilo lingesababisha upelelezi usiokuwa na haja. Matokeo yake mambo yangeweza kuwa hadharani kabla ya wakati wake. Binafsi nilitaka iwe siri mpaka pale si wenyewe tutakapokuwa tayari. Lakini mjomba anawaka kabisa kwamba nisipopata kwa wazazi basi hata kwa dada atanipa tu. Nilipata barua yake mwezi uliopita kwamba akiwa ananisisitiza sana kwamba niende hata kama sina nauli, nikope tu, atanipa tu nikienda nyumbani nije nirudishe. Nilijieleza nikiwa namtazama shangazi ambaye alikuwa ameishia kubetoa mabega yake tu kabla ya kusema, kama ni hivyo lazima uende. Inawezekana tu kwamba huko kuna jambo muhimu sana ambalo analokuitia tu yeye au mama yako. Alishauri akiwa anaonekana kutafakari jambo. Nitampatia nauli ya kwenda na matumizi yake tu ya njiani. Wakati wa kurudi basi dada yake atamsaidia, alisema shangazi alipoona mumewe akiwa ametulia tu kwa akiwa na waza. Baada ya majadiliano hayo hatimaye nilikubaliwa kwenda, ila niliambiwa kwamba ningeondoka baada ya siku mbili, ila wakanisisitiza sana kwamba niwe nimerudi baada ya hizo wiki mbili, kwani mwishoni mwa wiki hiyo ya pili wangelikuwa na sherehe ndogo ya siku ya kuzaliwa ya binamu yangu Lulu.
Siku ya tatu tu baada ya kurejea kutoka shuleni, tulikuwa pale Kariakoo katika ofisi ya mabasi ya Mtu Chake tayari kwa safari ya kuelekea Lushoto. Safari hii pia Chiku alikuwepo, ila ni mimi tu ambaye nilikuwa nimeweza kumuona kwani alikuwa yuko ndani ya ile gari aina ya Hyundai ambayo vioo vyake vilikuwa ni vile vyeusi. Naifahamu vizuri sana gari hiyo kwani ndio ambayo iliyokuwa nikifanyia mazoezi ya kuendesha, na pia ndio ambayo iliyokuwa ni ishara yetu kuwa apite pale kujua kama nilikuwa nimesafiri. Japo nilikuwa nimempigia simu kumjulisha kuwa safari ipo na tayari hata tiketi nilikuwa nayo, lakini akasisitiza kuja kuhakikisha. Hata pale alipokatisha ule mtaa karibu yetu nilimuona kabisa, maana alifanya kama aliyekuwa anataka kusimama, kisha kama aliyekuwa amebadili mawazo na akaingia mtaa wa Msimbazi na kupotea. Nilijua fika kuwa Lucas alikuwa yuko ndani. Hata kule bandarini pia alikuwepo, lakini alibana tu kwenye gari kwa vile alimuona shangazi, kwani tayari alisha wafahamu kabisa, japokuwa hawakuwahi kabisa kuonana naye ana kwa ana. Lakini mara nyingi sana aliona naye, ila shangazi yeye hakuwahi kabisa kumuona Lucas. Gari iliposimama pale Manzese nilisikia raha sana, kwani nilijua fika kabisa mpenzi wangu alikuwepo, nipate japo busu lake tu kabla sijaondoka. Maana ni wiki ya tatu sasa hatukuwa tumeonana. Chiku nilimuona mapema kabla ya Lucas ambaye alikuwa yuko nyuma yake. Pia mavazi ya leo yalibadilika kidogo. Alikuwa kavaa bukta na fulana nyepesi kwa juu. Chini alikuwa amevaa kanda mbili, jambo ambalo lilinifanya nimtazame mara mbili mbili. Ni yeye kweli? Nilijisema moyoni nilikuwa natamani kwamba nishuke na kwenda kuwalaki, lakini niliogopa asije akawa mjomba akawa anapita kuelekea katika misafara yake au mtu mwingine yeyote ule ambaye alikuwa ananifahamu, na matokeo yake ikawa ni taabu. Punde kidogo Chiku aliingia garini hivi akifuatiwa na Lucas ambaye alikuwa ameanza kutabasamu hata kabla hajanifikia. Alinibusu shavuni kabla ya salamu, hata Chiku naye akafanya hivyo hivyo. Kisha nikapokea ule mzigo ambao alikuwa nao Chiku. Sasa nikupokee lini? Aliuliza Chiku huku akiwa anacheka tu. Kesho kutwa, nilijibu nilikuwa namtupia Lucas jicho la wizi, naye kama aliyejua alikuwa ni mtazamaji na msikilizaji, kana kwamba tulikuwa tunaongea ambayo hayakumhusu kabisa. Wakilisha mzigo wangu kwa mama. Maelezo mengine hapo kwenye barua. Alisema Chiku alianza kuinuka kwani dereva alikuwa anaonesha ishara ya kuondoka muda wote ule. Lucas alikuwa ni wa kwanza kushuka akisubiri kana kwamba hakuwa na habari na mimi kabisa. Sikufurahia hali hiyo, nikajikuta nikiwa nawaza mengi sana. Na taratibu basi hilo likawa linaondoka pale Manzese na kuianza safari rasmi. Hali ya nyumbani kwa sasa ilikuwa afadhali kidogo. Banda la vyumba vinne lilikuwa limesimama pale linapendeza kweli kweli. Ila vyumba viwili milango na madirisha ilikuwa bado. Viwili vilikuwa tayari. Kumbe mama alikuwa ametaka nije ili tushauriane cha kufanya ni nini. Kwa mtazamo wake aliona kwamba ni vyema kabisa yeye na wale watoto wa kiume wabakie tu kwenye banda la zamani, ila mimi na dada na wale watoto wa kike tuhamie kwenye nyumba mpya. Baada ya kutafakari kwa pamoja, tukaona kwamba ni bora vikamilike kabisa vyumba vyote ndio tuhamie. Maana mama alikuwa na uhakika kabisa kwamba ndani ya miezi miwili vyumba vyote vingelikuwa tayari. Hivyo kutokana na sababu za kiusalama wakaona ni bora kama wakahamia wote. Lakini pia katika msingi walikuwa wameweka vyumba sita, viwili vilikuwa vimewachwa kwanza pembeni ili hali ikiruhusu basi vimaliziwe kabisa, kukiwa pia na choo pamoja na bafu na ndani. Jambo jingine ambalo lilikuwa likinifurahisha ni jinsi biashara ya mama ilivyokuwa inakwenda vizuri kabisa kiasi cha kufanya hata hali ya chakula pale nyumbani ikawa imebadilika kabisa. Walikula vizuri tena mlo kamili. Mabadiliko haya yalinipelekea kuwakumbuka Chiku na Lucas. Nikakumbuka alivyokuwa akitazama ile asi niliyokuwa nimeondoka nayo kana kwamba nisingerudi tena Dar es Salaam. Waliendelea kusimama pale mpaka nilipokuwa siwaoni tena. Sielewi alisimama pale kwa muda gani, lakini Lucas alikuwa hana furaha yake ya siku zote. Sikuelewa ni kwa nini alikuwa amepoza vile. Maswali hayo yote hayakuwa na majibu, ila nikajipa tu moyo kuwa ndani ya siku mbili ningepata majibu pale tutakapokuwa tumeonana. Niliyatafakari yote wakati mama na dada wakiwa wananipa maelekezo ya kazi ilivyokuwa inakwenda. Kazi yote kwa ujumla ilifanyika vizuri sana. Nikawapongeza sana mama na dada Moyoni pia nikawashukuru sana wafadhili wangu. Nilifurahi sana kuwa nao, maana nikiwa nao ningezisahau shida zetu zote. Ni familia hii siku zote ambayo ilikuwa imenipa nguvu ya kuweza kupanga kufanya mambo makubwa sana maishani mwangu. Mara nikaikumbuka mizigo yangu ambayo ilikuwa imepelekwa ndani, nikawataka radhi mama na dada, nikaelekea huko. Mkono wangu ulianzia katika ule mzigo alionipa Chiku, ilionekanika bahasha chini ya kitambaa kilichokuwa kimefunika mfuko huo. Mwandiko juu ya bahasha hii ulikuwa ni wa Chiku, lakini barua iliandikwa na Lucas. Ilikuwa ni barua fupi tujitosheleza. Mpenzi Lolita, natumaini kwamba wewe ni mzima wa afya. Pole sana na mtihani na pole pia na safari. Nina hamu na wewe mpenzi. Usiache kufika kesho kutwa. Kuna mambo muhimu sana ya kuzungumza kuhusu ramani ya kile kiwanja chako. Mengi tuongee utakapofika. Safiri salama. Napokea zawadi kidogo kwa mama, ndugu zako pamoja na wewe mwenyewe. Anayejisikia mpweke, Lucas. Barua hiyo ilinifurahisha sana. Nikajisikia kuzidi kumpenda Lucas jamani. Kisha nikafungua kile kifurushi kingine. Safari hii kulikuwepo na vitambaa viwili vya suti. Nikajua kile kikubwa kilikuwa kimelengwa kwa wadogo zangu wa kiume na kile kidogo kikikuwa cha baba. Sijui baba angeanzaje kuelewa, japo nitampitia kesho kutwa, sitaweza kabisa kwenda nacho maana ataenda kuniuliza maswali mengi, sitakuwa na majibu. Pia zilikuwepo pesa taslimu shilingi 200,000 kama wakati ule mwingine pia. Hasa milango na madirisha tayari. Nilinong'ona tu nikamkumbuka Lucas, nikazivuta pumzi na kuzishusha, nikatamani kama angelikuwepo hata nimkumbatie kumuonyesha furaha yangu. Kesho kutwa sio mbali. Nikanong'ona tena huku nikiwa nainuka na kuwapelekea mama, dada na wadogo zangu zawadi zao, kwani nao pia walikuwa wamepata kama zile zile za awali. Siku iliyofuata nilienda kwa bibi kwa kuwa ilikuwa ni lazima niondoke kesho yake mapema alfajiri, maana ilinibidi nipite kwa baba. Bibi alitamani sana nilale, lakini nisingeweza kabisa, maana toka kwa bibi hadi stendi ya mabasi ni mbali kuliko na ukitokea kwa mama. Nilichokifanya ni kushinda naye tu siku nzima, nikamsaidia kazi mbalimbali za hapo nyumbani. Alitaka nichukue matunda nipeleke Dar es Salaam kama zawadi, lakini nilipomweleza kuwa naenda Tanga kwanza, basi akagaili. Babako hataki tena kurudi nyumbani? Aliuliza bibi ghafla. Anasema kwamba atakuja biashara yake ikimwendea vizuri bibi. Nilijibu nikiwa namtafakari baba. Mwaka gani mjukuu wangu? Aliuliza bibi kwa mshangao. Sikuwa na jibu hata mimi mwenyewe, labda kama angelikuwa baba mwenyewe basi angeweza kujibu. Unajua mjukuu wangu? Aliuliza bibi ghafla. Ndio bibi. Nilitikia nikiwa namsikiliza. Wazazi wanatakiwa wakae pamoja ili wapange maisha ya watoto wao na maisha yao ya uzeeni. Sasa huyu babako kazamia huko huko, atakapozeeka atakuja kulala wapi? Alisema bibi na kuuliza kwa mshangao sana. Nikimwambia mamako kwamba amwache aje kukaa hapa hata hataki, alilalamika bibi. Na sisi bibi? Nilimuuliza kwa hamaki. Atawacha kwa baba yenu? Mkikaa naye miezi miwili tu atapata fahamu ya kujua ni jinsi gani ambayo amekuwa akimtesa na mwanangu, alijibu bibi kwa msisitizo sana. Baada ya kumtembelea baba, hali yake haikuwa imebadilika na bado alikuwa na matumaini ya kufanikiwa siku moja. Sikukaa sana maana sikutaka hata niingie jioni sana. Nilipokwisha kuongea na baba, nikampigia simu Chiku kama kawaida nikiwa tayari na tiketi yangu ya basi la Tunawajali ambalo lingeondoka nusu saa baadaye, ambapo ingelikuwa ni saa 5. Majira saa 11 jioni nilikuwa nimeshashuka pale Ubungo kama tulivyokuwa tumekubaliana na Chiku, nikiwa ndani ya jinsi yangu ya blue, fulana ya blue na jaketi jeusi, miwani ya jua na viatu vya bei mbaya vilikamilisha viwalo ambavyo nilikuwa nimetundika siku hiyo. Navyo vikiwa ni moja kati ya kazi za Lucas, maana ni yeye ambaye alikuwa amevinunua. Kichwani nilivaa wigi. Nilidhani kwamba Chiku asingenitambua, lakini kumbe wala hata hakupepesa macho siku hii. Walikuja na gari aina ya Mark 211. Kama sio kushuka kwa Chiku ndani ya ile gari ningebabaika sana, maana sijawahi kabisa kuwaona nayo. Chiku alinijia akiwa na tabasamu pana mdomoni. Hata wale wenye taksi ambao walikuwa wakiimba tu kwaya zao za dada taksi ile pale, sikuwa na muda wa kuweza kuwajibu. Hata walivyokuwa wamenyamaza sikumbuki. Chiku alipokuwa amenifikia alinikumbatia kwa furaha sana, akanisaidia kupokea mfuko wangu.
Mizigo yenyewe ilikuwa ni miwili, ule wa kwangu wa kawaida na ule mdogo wenye matunda ambayo mama alikuwa amenipa niwaletee wafadhili wetu zawadi. Kwa bibi nilichukua kidogo tu nikamwambia kwamba ni ya kwenda kula mwenyewe. Baada ya kuweka mizigo kwenye gari, Chiku alizunguka upande wa dereva akionyesha kuwa ni yeye pekee ambaye alikuwa ndani ya ile gari. Hata hivyo, wakati nikiwa nausogelea mlango wa kushoto kwa Chiku, mlango wa nyuma upande huo huo ukafunguliwa. Chiku aligeuka na kunitazama. Lucas alikuwemo kwenye gari akitabasamu. Macho yetu yalipogongana yakiongea, nikatambua kabisa kuwa Lucas alikuwa ananiashiria kwamba tukae sote viti vya nyuma. Nusu saa baadaye tulikuwa Mbezi Beach kwa kina Chiku. Nilishukia katika chumba changu kile kile, na baada ya kuingia na kubadili tulielekea mezani kwa ajili ya chakula. Wakati wa chakula hata Abdi alikuwepo, tulikula na kunywa taratibu huku tukiwa tunaongea mambo mbalimbali. Binafsi nilitaka nipate faragha yangu na Lucas, kwani ana hamu na mimi na mimi nilikuwa na hamu na yeye. Macho yetu yaliongea hivyo. Yaliongea lugha tuliyokuwa tunaelewana wenyewe. Kama Chiku na Abdi walikuwa wamehisi kitu hivi, basi ni kama walishtukia. Kama mtu ambaye alikuwa akiyasoma mawazo yangu, dakika chache baada tu ya kuhamia sebuleni, Lucas aliwataka radhi wenyeji wetu na kisha tukaondoka kuelekea kwake tukitumia gari ile ile tuliyokuwa tumekuja nayo. Huku tuliongea na kupanga mengi sana. Siku hiyo hatukupenda kutoka, maana tulihitaji muda mzuri wa kuwa pamoja. Tulikuwa tumekubaliana na kina Chiku tutoke kesho yake. Kesho yake tulitoka majira ya jioni, tukapitia madukani kupata mahitaji yetu mbalimbali kabla ya kushuka pwani ili kwenda kupunga upepo. Na usiku wa saa 2 tulipitia katika hoteli moja kupata chakula cha jioni na vinywaji. Kama kawaida yake, Lucas alikunywa nilichokuwa nimekunywa mimi. Wakati wa kurudi, Chiku alinikumbusha kufanya mazoezi. Safari hii lazima ufanye mtihani, alinisisitiza Chiku. Ni kweli, aliunga mkono Abdi. Mtoko rasmi ulikuwa ni wa mwisho wa wiki, kwani hapa kati jamaa wanakuwa wapo kazini na wanaporudi wanakuwa wamechoka. Mimi nikawa ni wa kupika na kupakua nyumbani. Japo alikuwepo yule kijana kuhusu kupika, nilimwambia kwamba niachie. Nilitaka Lucas awe anakula nilichokuwa nimepika ninapokuwepo, na alikifurahia sana na kukisifia chakula. Hilo likanifanya nitumie ujuzi wangu wote kuhakikisha kwamba anakula ladha tofauti tofauti kila siku. Si yeye tu, hata kijana wake alisifia sana upishi wangu. Jumamosi tulianza kujiandaa tangu saa 7. Tulianza kwa kuogeshana kama watoto. Tuliporudi chumbani, Lucas alinipatia suti mpya ya rangi ya udhurungi ambayo ilifanana na ile ya kwake ya vipande vitatu pamoja na viatu vilivyokuwa vimeshabiana. Hata sijui aliwezaje kuvipata, maana vya kwake vilikuwa ni vya kiume na vya kwangu vilikuwa ni vya kike. Hata mkoba ambao alikuwa ameniandalia uliendana na mavazi yetu. Hakika tulikuwa tumependeza sana siku ya leo. Kengele ilipovuma, Lucas alibonyeza kitufe fulani vile tayari mandhari yote upande wa getini ulikuwa uko mbele yake. Alinikonyeza na mimi nikawa nimemsogelea. Akaniashiria niangalie. Abdi na Chiku walikuwa wako nje ya geti. Lucas akabonyeza kitufe kingine na lile geti likaanza kujisogeza taratibu kabisa. Lilipokwisha kuwa wazi, wakadumbukia ndani na geti likajifunga tena. Kwa siku ya leo walikuja na Prado ya rangi ya maziwa. Lucas alinikonyeza tena, akichukua ule mkoba wangu akanishika mkono tukatoka. Sijui kama Lucas alikuwa amekusudia au ilitokea tu kwa kuwa hivyo, kwa namna jinsi ambavyo alikuwa amenishikilia na mwendo ambao alikuwa anatembea wakati tulipokuwa tunashuka zile ngazi, ilibidi Abdi na Chiku washangilie sana. Lucas alikuwa akipiga hatua fupi fupi za taratibu sana kama vile maharusi. Ni wakati gani Abdi alikuwa ametupiga picha wala hata sijajua, kwa jinsi ambavyo nilivyokuwa najihisi kama vile niliyekuwa niko peponi. Tulipofika pale chini, wote walishuka kwenye gari na kutunga mkono ule. Tulipofika pale chini, wote walikuwa wameshuka kwenye gari na kutunga mkono ule mwendo, na hivyo kuonekana kama vile maharusi na wapambe wao. Jambo jingine ambalo sikulitambua pia ni kwamba tayari Abdi alishatengeneza kamera automatic ambayo iliweza kuzinasa picha tatu kabla hatujalifikia gari. Tulipofika akachukua kamera yake, tukawa tumeingia kwenye gari. Safari Abdi na Lucas walikaa mbele na sisi tukawa tumekaa nyuma. Msikilizaji, wiki zilikatika kama mchezo. Wiki ya pili ilikuwa ni ngumu na yenye matukio kadhaa ya kusisimua Na kusikitisha pia. Kwani wiki hiyo Lucas alikuwa ameondoka kwenda Pakistan na India kisha Nairobi. Safari hiyo ingemchukua miezi mitatu. Siku ambayo alionifahamisha hilo ilikuwa ni ngumu na nzito sana kwetu sote. Lolita aliita Lucas siku moja hivi iliyokuwa imeangukia mwisho wa juma la kwanza kati ya zile wiki mbili ambazo tulikuwa tumepanga kuwa na Lucas kabla ya kurudi kwa mjomba. Nitakuwa na safari ndefu kidogo. Nimejaribu kupanga ili angalau iweze kuwa mbele kidogo, lakini sielewi kama nitafanikiwa. Alisema kwa sauti yenye huzuni na kukata tamaa kiasi kilichonishtua sana. Unakwenda wapi mpenzi? Niliuliza kwa masikitiko sana. Lucas alikuwa akitizama chini huku akiwa anawaza. Hadi ile ilinifadhaisha sana. Sikuwa tayari kabisa kumwona Lucas akiwa anakosa furaha. Aliinua macho na kunitazama kwa sekunde kadhaa, kisha akasema kwa sauti ya chini sana, Pakistani, India na mwisho Nairobi kabla sijarudi tena hapa Dar es Salaam. Alimaliza na kunitazama tena usoni, lakini kwa utoto na ujinga niliokuwa nao wala hata sikuweza kuunganisha chochote kati ya nchi hizo alizokuwa amenitajia Lucas. Bila shaka alikuwa akinitazama kusikiliza kama ningeweza kugundua chochote kile. Kwa msichana wa kawaida wa mtaani tu, jina Pakistan lingetosha kabisa kumfanya amtizame mtu huyo mara mbili mbili, tena kwa mshtuko mkubwa sana. Lakini kwa mbumbumbu wangu mimi Lolita sikushtuka hata nilipokuwa nimeiona ile hofu katika macho ya Lucas. Hilo likampa Lucas nafuu, maana kulikuwa hakuna maswali zaidi. Ningeweza kuona kama alivyokuwa akiona Lucas sasa, ningelikuwa na hofu zaidi juu ya maisha yake kuliko kufikiria juu ya kutokuonana tu. Hata hivyo, kukaa miezi mitatu bila kuonana bado ilikuwa ni adhabu kali sana kwangu. Uso uliniiva ghafla, nikaona kwamba kichwa na macho vyote vizito. Macho yakazidiwa na mwisho machozi yakachukua mkondo wake. Hali hiyo ilimfadhaisha sana Lucas kiasi cha kunibembeleza. Ilichukua muda kuweza kuyahimili machozi yangu, kwani ukweli ulibaki pale pale kuwa kwa miezi mitatu nisingemtia Lucas machoni. Usijali mpenzi, kwani najaribu tu kupigana na muda ili angalau hata nimalize shughuli zitakazonipeleka huko mapema. Lolita, ukirudi shule tafadhali sana ukaongeze bidii. Usikubali kabisa kushuka hata kidogo. Jaribu kwenda juu zaidi na wala sio kushuka chini. Mungu Baba amekujalia akili nzuri, zitumie at maximum, utaona kabisa mafanikio yake. Aliongea Lucas akichanganya kidogo lugha. Siku nne kabla ya safari ya Lucas, ratiba ikabadilika. Hivyo angeondoka wiki moja baadaye. Hii ilikuwa na maana kwamba Lucas angeondoka wiki ile ambayo sisi pia tungekuwa tunaondoka kurudi shuleni. Kiasi fulani tulifurahi, ingawaje bado safari ilikuweko pale pale. Hiyo wiki ambayo ilikuwa imesalia, Lucas alijikuta akiwa na mambo mengi mno. Ilikuwa ni lazima akamilishe masahihisho ya ile ramani ili ujenzi upate kuendelea, na pia alinifungulia akaunti ambamo angeniwekea pesa za matumizi yangu kwa muda wote atakapokuwa safari. Zitumie vizuri Lolita. Ni bora nikarudi ukiwa bado unazo kuliko uishiwe kabla sijarudi. Alitulia kidogo na kimya cha muda kikachukua nafasi. Sote tulizama katika tafakuri nzito sana. Jingine, alisema kwa sauti ya tahadhari, zile soda anazoletaga Chiku shuleni, naomba usikubali kuzinywa. Nilimwomba sana asije kukupa, lakini ni vyema nawe pia ulijue hilo, alisema Lucas kwa msisitizo fulani hivi. Kwani zina tatizo gani mpenzi? Nijikuta nikimuuliza kwa mshangao sana. Ni kweli Chiku waga anakuja na soda, tena huzigawa bure, ila mimi hunipa aina ile niipendayo. Nilimhakikishia. Aliposikia hivyo akainuka kisha akaelekea store akarudi na chupa mbili za soda. Ni aina ipi hapa waga nakupa? Aniuliza kwa namna ambayo sikuwahi kabisa kumsikia, kwani ni kama sasa alimaanisha kuwa baba na mapenzi akaweka pembeni. Hii hapa, nilimuonesha. Hapo sawa, akasema akionekana kufarijika kidogo. Kwani vipi? Ilikuwa ni zamu yangu mimi kumuuliza kwa lugha kavu sana. Nitakuelezea nikirudi, alijibu kama vile kukata tu mzizi wa fitina. Alipokuja kunionyesha ile ramani nilifurahi sana, maana ilikuwa ni plani mpya kabisa ambayo ilikuwa ni tofauti na zile mbili ambazo walizokuwa wanaishi Chiku na yeye.
Chini kabisa kulikuwa kuna sehemu ya kuhifadhia magari na store mbili, ukumbi, choo, bafu na vyumba viwili ambavyo vingeweza kutumika kwa dharura yoyote ile. Ni vyumba vilivyokuwa vimejitosheleza, maana kila kimoja kilikuwa na bafu na choo, sebule na chumba cha kulala. Mbele ya jengo palitakiwa kuwepo na bustani nzuri sana ya maua. Pia pangewekwa sehemu za kukaa pamoja na yale majani mazuri ambayo yangefanya pale chini paonekanike kama vile pametandikwa zulia la kijani. Hilo likanifanya niwe na raha ya ajabu sana. Fikira za kuupiga teke umasikini zikatawala kichwa changu. Sikuwa na chochote cha kumpa Lucas zaidi ya kumkumbatia na kumbusu ili kumuonesha furaha yangu, pia kumwenzi kama ambavyo ilivyotakiwa. Lucas alikuwa akinipa majaribio pia miisho ya wiki. Jumamosi nilifanya mmoja na Jumapili miwili. Nilikuwa na faulu mpaka anashindwa kabisa kuongea, anaishia kunikumbatia kwa furaha sana. Na ndio maana alikuwa ananisisitiza sana kuwa nisikubali kushuka. Hata mimi pia alinifurahisha mno. Sijui hata alikuwa anayapata wapi hayo maswali. Mimi nilikuwa naona tu kwamba nikiwa nimeletewa tu yakiwa tayari yameshachapwa. Mazoezi yake yote aliyonipa yalikuwa yako ndani ya silabasi yetu kabisa. Na mara chache sana kama hajachoka sana alikuwa akinifundisha hesabu za kidato cha tatu. Hata sijui alikuwa anapata wapi vitabu. Siku mbili kabla sijaondoka kurudi kwa mjomba, aliniomba kwamba tufanye sherehe fupi ya kuagana. Sikuwa na pingamizi. Maana niliona kabisa kwamba ilikuwa ni jambo jema tu, kwani lingeweka ngome imara ya kulinda mahusiano yetu. Hivyo siku iliyofuata maandalizi yalikamilika pale Kilimanjaro Hotel. Tafrija yenyewe ilikuwa na wasichana na wavulana wengine wachache hivi. Tulikuwa watu 16 katika tafrija ile. Shughuli yote kwa ujumla ilipendeza sana. Lucas alijitahidi sana kuwa karibu na mimi, ila aliepuka ule ukaribu wa kuleta mashaka. Hata wakati wa kucheza kulikuwa na nafasi huru tu kwa yeye kucheza na yeyote ule, na mimi hali kadhalika. Wapo wasichana na wavulana ambao walikuwa wanataka kutumia nafasi hiyo kuweza kuturubuni, lakini tulikuwa tuko makini sana, maana hakuna aliyeshtukia mahusiano yetu zaidi ya Chiku na Abdi peke yake. Wakati tulipokuwa tukirudi nyumbani, kwa jinsi tulivyokuwa tumechoka, nilijikuta nikiwa nalala kabisa usingizi. Mpaka tunawasili nilikuwa nimejilaza kwenye miguu ya Lucas. Nilishuka kwenye gari kwa msaada wa Lucas na kujikongoja tu kwa shida kuelekea ndani. Lucas, mtazame sana mdogo wangu huyo. Asubuhi nitakuja kuwaona. Nilisikia sauti ya Chiku kwa mbali. Nilipozinduka nilijikuta kama niliyetoka kuoga. Tena nilikuwa niko peke yangu chumbani. Nilipotupa macho yangu juu ya meza ndogo ambayo ilikuwa ipo karibu na kitanda, kulikuwepo na maua mazuri sana. Niliangalia kwa muda huku nikiwa nashangilia uzuri wake. Nikajaribu kuangaza tu macho yangu pande zote, lakini Lucas hakuwepo. Nikahisi huenda yuko bafuni, ingawaje sikusikia maji yakimwagika huko. Taratibu mlango wa chumba ukafunguliwa na hatua za mtu akiwa anakuja ndani zikasikika. Nikafumbua macho niliyokuwa nimeyafumba taratibu kabisa, yakakutana na yale ya Lucas akiwa anatabasamu. Baada ya kunibusu, aliendea ile meza akachukua yale maua na kuniletea pale kitandani. Niliyapokea kwa furaha sana nikiwa na tabasamu. Lucas alinibusu tena wakati na mimi nikiwa nayanusa maua yale. Baada ya hapo akaiendea ile kabati ya nguo, akaifungua na kuvuta drawer na kuchukua huko kijaruba fulani hivi. Kilikuwa kinameremeta sana kinapokuwa kimepigwa na mwanga wa jua. Tayari jua la asubuhi lilikuwa limeanza kupanda. Saa ya ukutani ilikuwa inasomeka saa 1:20. Lucas alikuja moja kwa moja pale kitandani, alikaa na kunipa kijaruba kile. Nilikishika nikakiangalia tu bila hata kujua nikifanyie nini mimi. Nilikigeuza geuza bila hata kujua ni nini na ni cha kazi gani labda. Lakini juu kiliandikwa Diamond. Nilichoweza kuambulia ilikuwa ni hayo maandishi tu, lakini iliyozidi kunichanganya tu. Nilipoinua macho yangu kumtazama Lucas, alikuwa akinitazama huku akitabasamu. Vipi mpenzi Loli? Aliuliza kwa sauti iliyokuwa imejaa hopa. Sikuweza kujibu zaidi ya kurudisha tu macho yangu kwenye kile kijaruba. Lucas alinyosha mkono ikiwa ni ishara ya kwamba nimpatie kile kijaruba, nikampa. Aligeuza kisha kama vile aliona alichokuwa anakitafuta na kuchukua kisu kilichokuwa kwenye bando la funguo pale mezani. Kisu chenyewe kilikuwa ni kidogo na chembamba, akachokonoa sehemu fulani hivi kwenye kile kijaruba. Baada ya kuzungusha zungusha tu kile kijaruba, ni kama vile aliona kile alichokuwa anakitafuta. Akakifungua kisha akanipa.
Nikachungulia ndani kwa shauku ya kutaka kuona kilichomo ndani yake. Macho yalinitoka kwa mshangao kabla sijagutuka kwenye ule mshangao. Lucas akanishika mkono wangu wa kushoto na kuubusu. Nilipomtazama usoni na macho ya kuuliza, kisha nikarudisha kwenye ile pete ndani ya kile kijaruba. Nikaendelea kushangaa uzuri wa ile pete. Nilipoinua macho kumtazama Lucas, aligundua yale maswali yangu yalionekana wazi sana usoni. Ili kuyajibu yale maswali, Lucas alichukua ile pete na kunivisha. Naomba uwe mke wangu Lolita, alisema Lucas akiwa sasa ameshuka pale kitandani alipokuwa amekaa na kupiga magoti. Machozi ya furaha yakanitoka msikilizaji, nikajikuta nikiwa naupeleka mkono wangu wa kulia kwenye shingo na kumvuta kwa nguvu sana kumbusu mdomoni. Naye akainua mkono wangu wa kushoto na kunivalisha ile pete, kisha akakibusu kidole alichokivalisha pete. Kimya cha muda kikachukua nafasi.